Tukizidi kusonga mbele hadi kaunti ya Nakuru ni kwamba zaidi ya wataalam 1,000 katika kaunti hiyo wamempigia debe mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Kundi hilo lililo chini la jukwaa la kitaalamu wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Nakuru lilifichua mipango ya kuhakikisha kuwa 100% ya wapiga kura wamejitokeza kumpigia kura William Ruto.
Mwenyekiti wa kundi hilo Daktari Michael Cheruiyot alisema ajenda kuu ni kuhamasisha kura kwa Ruto, akifichua kuwa wanapanga kuzuru maeneo bunge yote ya kaunti hiyo.
We have organized ourselves. We are going to go to all the 11 constituencies in Nakuru. And our purpose is to ensure that no vote is lost. We want to ensure that all the votes are brought to the basket of His Excellency the fifth President.
Katibu mratibu Daktari David Kuria alisema wataalamu wana jukumu la kutekeleza katika ajenda ya maendeleo, akisisitiza kuwa wao ni miongoni mwa mipango ya kijamii na kisiasa katika kaunti. Aliongeza kuwa kila mtaalamu ataweka kambi katika vituo vyao vya kupiga kura na kuchukua jukumu la kulinda kura, kuhamasisha kura na kuhakikisha kuwa kuna amani.
We want professionals to be involved in socio, political and development of our county and our country at large. What strategies do we have? We are mobilizing voters for our fifth president, Dr. William Samoei Ruto, because we want him to have a clean win.
Akiongea katika hafla hiyo, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri alisema uzinduzi huo utawezesha wataalamu katika maeneo bunge yao katika madhumuni ya kuhakikisha wapiga kura wote wanamuunga mkono Ruto.
We are going to make this network is going up to down. And after that, we are also going to launch in Kajiado and other areas. There are many areas we are going to launch. And today is a good eye for everybody who has eye to see. Macho yako imekuonesha nini? Sisi hapa tuko Hangara na sisi tuko hapa kwa Deputy President.
Aidha, mbunge wa Kuresoi Kusini Joseph Tanui alisema wanataka kuhakikisha kuna 100% ya wapiga kura wanaojitokeza na kuwapongeza wataalamu hao kwa kutetea amani. Dorcas Kurui, Look Up TV.
Naam, shukran sana Dorcas.